Wangu, unajua kama sisi hizi kazi zetu zinakuwa kazi za kuhangaika hangaika sana, twende huku, twende huku, turudi huku. Bon, nilikuwa tafuta kuambia tu hivi mke wangu, yani leo hakuna sehemu yoyote ambayo nitakayoenda, yani nataka leo nishinde hapa na wewe. Au unasemaje?
Ndio mzuri.
Naingiaga hadi ndani. Odi. Odi. Odi mpaka ndani, mimi naingiaga tu. Bosi, vipi hali?
Kijana, yani unatokea wapi kwanza?
Ya. Natokea makaburini afu nafika kuzimu.
Kijana, nani kakupatia ruhusa ya kuingia nyumbani kwangu tena kwa muda kama na huu?
Bosi, sasa niko rafiki yangu. Utachukua tena ruhusa?
Ah, rudi. Nasema rudi nje.
Sasa mwenzetu kwanza sikia atakwambia.
Nani? Mimi namjua huyu. Toka nje kijana. Yaani wewe unakuja kwenye nyumba za watu bila kugonga hata hodi, unaingia ingia kama mwizi. Hata chooni.
Sasa maana tena nirudie tena nipige tena hodi.
Mimi nasema hivi, toka nje urudie, piga hodi vizuri. Yaani unaingia kwenye nyumba za watu, mimi mwenye nyumba sijakuruhusu hata.
Uko komplo, uko komplo. Uko komplo.
Unajua kama mimi.
Odi. Odi.
Karibu ingia.
Unaangalia bosi. Mimi nilikuwa nakuya hapa juu tele dossier.
Kijana, sikia, sikia.
Sasa bosi, mimi nilikuwa na Ken Junior Junior ngelele ile.
Kijana sikia. Mimi leo niko busy na familia yangu. Yaani sitaki hata rafiki hata ndugu. Kijana, nenda nyumbani tutaonana. Ondoka, toka kwenye nyumba yangu. Unasikia?
Obenake ole bibyo inos.
Ondoka kijana.
Ondoka, ondoka tu ujushe ikale na mwanamke huko ndo tutoongee.
Mimi nakwambia kwanza, uko wa wapi kwanza?
Obegera.
Kijana ondoka, mimi sitaki.
Sasa manake niende tena nipige tena hodi tena ndo niingie.
Mimi nasema hivi kijana, toka nenda kwenyu. Mimi sikujui vipi? Ah. Unakuja kuharibia za watu. Mimi nimeshasema leo niko busy na familia, sitaki ndugu wala rafiki. Alafu mnakuja kwenye nyumba. Sikia. Mimi nakwenda bafuni kuoga, sio?
Namba ambayo unayopiga haitapewa mtu, niko busy na familia yangu. Master, mimi niko tunaje nyonge tunawe kidogo. Alo alo master, vipi sasa mimi ndakupata hai? Namba ambayo unayopiga haitapewa mtu, niko busy na familia yangu. Jamaa, wewe naye wewe unapendaga jibana gange mara mimi nakuya limwana limwana niko naingia mwe nyumba juu nikiongelea vile. Juu mimi siwezi itika wewe peke kule zile franga. Siwezi vitika hata.
Sasa mke wangu,
Inaingia hadi ndani. Vipi sasa bosi?
safi brother.
Na hapa mimi nakaa na stoki.
Mbona yani kama siku ile umekuja tena leo nimeshakwambia mimi niko busy na familia yangu.
Hamna cha bize, unanizingua. Hamna cha bize, unanizingua jamaa.
Alafu unataka nini?
Eh?
Unataka nini?
Mimi hapa nakaa na stoki. Eh.
Unasema aje kijana? Sema kilichokuleta utoke uende nyumbani kwenu.
Mbo mimi kusema nasema Kiswahili.
Eh. Ndiyo.
Na ningependa nilikuwa nakia nikwambie hivi.
Eh.
Vipi sasa na ile ng'ombe tuliiba jana?
Yapi?
Tuliiba.
Ng'ombe gani?
Jamaa, usikuwa fahamu Kristo juu mbele ya sheria. Usikuwa fahamu Kristo juu mbele ya sheria. Jana unasababu tuliiba ng'ombe mbili kule kubiraro. Eh?
Wanakuwa naibaka.
Kani kuiba tu. Jana tuliiba panya mbili mwa mabishoboke.
Kijana. Yaani unaamua uje kunifanya, yaani unaamua uje kunizalilisha mbele ya familia yangu. Ndio kitu ambacho ulikuwa unakitafuta.
Hakuna. Hakuna kuzaraulisha.
Baby, achana naye.
Hakuna kuzaraulisha. Mimi nakwambia ndio verite. Zile ng'ombe
Sasa.
juzi tulibaga mbuzi pale kwa mamtako ule. Sawa? Ukanikula hayo. Tukaja hapo kwa mashanse bata mbili ukazikula. Mara na hii ng'ombe uko napenda tu ni gaze ile tu uikule. Ndio maana wake na furaha na bibi yako juu mchomee nyama ya ng'ombe. Maraba mimi nakwambia hivi hii moto tutakabulana.
Mbona ibaka?
Kani wewe tu ndo unajua. Asema mko na babwana. Na jana tuliba nguruwe mbili. Haiko mie, haiko mie ni yeye.
Allah!
Ona.
Allah! Allah!